Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah ila yawmiddin. Amma ba'd. Watukufu wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya fiqh wal muamalat, yani biashara na kuuza na kununua. Kwanza niombe msamaha kwa kutokuwepo hewani kwa siku nyingi kulingana na dhurufu mbalimbali zilizojitokeza. Lakini pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kutufikia kutuwezesha kuweza kurudi na kurekodi vipindi vyetu hivi. Na leo katika awamu hii mpya ambayo tunaanza, napenda tuingie katika mambo ya miamala, miamala hii ambayo ni yenye utata mwingi sana, hasa ile inayohusiana na biashara za halali ama biashara za haramu, kwa maana mlango mzima wa riba. Na mlango huu kwa hakika ni muhimu sana, kwa sababu ni mlango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa makemeo makali sana, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukikumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita kwa wale wanaokula riba katika aya maarufu kabisa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muachane kufanya biashara au miamala yote inayohusiana na riba ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Lakini kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea na kusema fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, yani endeleeni au ikiwa mtaendelea kufanya hivyo basi tangazeni vita dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, vita ambavyo ni vikubwa ambavyo hatuwezi kabisa. Kwa hivyo hili ni kemeo zito sana kwa hakika. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Ni biashara yote yenye riba Allah anaifuta, kwa maana anaifutia baraka, inakuwa haina khair wala haina baraka ndani yake. Lakini wa yurbi sadaqati, bali anaifanya sadaka iwe ni yenye kuongezeka. Unaona hapa neno riba katika aya hii imetumika mara mbili, yani mara ya kwanza ni pale yamhaqullahu riba na mara ya pili ni pale wa yurbi sadaqati. Kwa hivyo neno riba hapa ikimaanisha nyongeza, lakini kuna nyongeza ya kwanza ni haramu ambayo ni riba, na nyongeza ya pili ambayo ni ya sadaka, hii ni nyongeza ya baraka, wa yurbi sadaqat. Kwa hiyo kwa aya kama hizi ni wazi kwamba suala la riba ni swala zito, swala gumu, ni swala kubwa kabisa, na ni swala bila shaka lenye madhara mengi sana kwa jamii na kwa yule mhusika wa biashara kama hii. Lakini pia tukumbuke kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulikemea swala kama hili ametumia matamshi mazito sana pale aliposema la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidihi, yani Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwenye kula riba na yule mwenye kuwakilisha ulaji wa riba, mwenye kuandika na mwenye kushuhudia miamala au biashara kama hiyo ya riba. Kwa hivyo suala la riba ni swala kubwa sana na ni swala zito, na Muislamu au mfanyabiashara.